Nataka Mungu akuinue, akupe kazi, akupe mafanikio. Na uko naomba. Ndani ya moyo you are here, you praying. Chuki badala ya kuweka upendo, ukajaza upendo, ukajaza kujali, ukajaza kumpenda Mungu kwanza, ukajaza kuwaona wengine ni bora kuliko wewe. Why should you wewe ujione ni bora kwanza? Haleluya. Biblia imetukataza tuwaone wengine kuwa bora kuliko sisi, lakini wewe unajiona ni bora. Ndio maana mtu akikukwaza kidogo, no, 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 yale makwazo tupa kule, yale makwazo tupa. Sangine ni wakati wa kumsihi Mungu akuguse, wewe umejaza shida. Unanungunika, kwa nini mjomba hakunisaidia? Kwa nini shangazi hakunisaidia? Ilimgharimu sana mtu mmoja kwenye kisima cha Bethsaida, alikaa zaidi ya miaka 38 kwa sababu ya lawama. Na ndio maana Yesu alipokatiza pale akamuuliza, mzee baba, mbona uko hapa muda mrefu? Unataka kupona? Akaambia, mzee baba, mimi sina mtu. Nilitarajia shangazi angekuwepo hapa na mjomba angekuwepo hapa, wangenisaidia, lakini wameniacha niendelee kuteseka hapa. Miaka 38 ilimgharimu kuchomoka. Huruma za Bwana zikaingilia kati, nikamwambia wewe, tatizo wewe unalaumu sana, lawama. Mimi nimekuuliza nikuponye? Jibu ni ndio. Wewe unaniambia sina mtu. Kamata moto. Lawama ndo zilizojaa ndani ya mioyo yetu saa nyingine. Lawama. Hausogei kwa sababu ya lawama. Unalaumu kila mtu, wewe ni kulaumu tu. Hutaki kubeba, kila mtu atauchukua msalaba wako. Wewe beba, lilishakukuta limekukuta. Ndio maana uko hapa, piga fire ili tutoke. Ikitokea yule anko, yule mjomba, yule shangazi akikusaidia, alhamdulillah, wale wazee wanasemaga kule. In fact wako kwenye mfungo sasa hivi. Bwana, ikitokea kikusaidia, asante Mungu. Lakini sasa unajaza lawama. Hebu muone kwanza, waone kwanza, waone. Mwambie jirani yako, tupa hizo lawama kule. Mwambie zinakuchelewesha. Hello? Zinakuchelewesha. I'm telling you, mimi nikinikuta na kunikuta, mimi sikulaumu. Likinikabili mimi silaumu mtu. Nitapambana na hali yangu. Sasa utaniona nimejificha, sitaki kuonana na mtu. Awe shangaza, awe ndugu, sitaki kuonana na mtu. Nataka nitengeneze. Na nikitoka hapo utaniona nishafika kule. Kwa nini lilinibomokea jumba bovu lilinidondokea? Sitaki kumlaumu yule wala yule, nataka nisugue gote na Mungu wangu. Kwa sababu naona, najua hapa ndio penye msaada. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaogopa kuchukua ile responsibility kwamba hili limekuja, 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 limekuja. Kabiliana nalo moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.